Naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV, huko nami mkali wako Msati aka Baba la Baba. Baadhi yangu napenda kuniita jina la utani Vasco Maida, kwa ukiniita hivyo utakuwa haujakosea. Bwana, leo nimetokea kutoka kule anga zangu na moja kwa moja nimejikita kwenye anga za watu wakubwa hapa. Nimekutana na mwanangu wa faida sana kabisa. Bwana, mimi jina lake nalijua sana tu, lakini nafikiri kwamba huenda na wewe unaweza kuwa haulijui. Labda nimuulize ili nipate kulijua jina lake vizuri. Vipi hali bro?
Safi man.
Kaka.
Sana.
Niambie.
Galiana bless bro.
Mishemishe anasemaje?
Napambana.
Jina kidogo baba.
Waratoni on this one ya.
Bwana, umesikia jina lake bwana, jina lake kama jinsi umelielewa na kama jinsi ulivyosikia anasema kwamba anaitwa hivyo hivyo ulivyosikia. Bwana, leo nimetokea kuja kukutana na wewe kuja kuongelea moja mbili tatu, lakini pia tuanze na After All Brand. Tuanze na After All Brand kuhusiana na kundi yako ya After All Brand. Vipi kuhusiana na hilo kundi? Inasemaje?
Mwanangu sisi tuko poa.
Yeah.
Galiana blessing, tunapambana.
Yeah, sasa hivi mambo yapo sawa?
Mambo vizuri tu bro. Sema tu ni kwa muda mrefu maana tujaachia kazi yoyote.
Yeah. Yeah.
Ila mimi naamini kwamba soon tu kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Au sio? Na inasababisha na nini kuto kuachia kitu kwenye siku ambazo zipo hapa kati?
Ni kweli tumekaa kwa muda mrefu sana maana si unajua mambo yanapelekwa na utaratibu afu uongozi ndio unajua nini tunafanya.
Yeah.
Kwa mimi ni msanii na siwezi kujua kitu chochote kile maana uongozi wenyewe ndio unajua jinsi gani tunachokifanya. Mimi naamini mtu kwamba soon kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Ah, okay. Na baadhi ya watu wanasema kwamba kwa muda huu mchache kama jinsi ulivyotuambia mmezima kidogo, na hiyo inakuwa nazungumzika kuhusiana na sio wenu nani tena, sio Wizgenge.
Who's gang?
Wanasema kwamba Wizgenge kwamba sasa hivi yupo kimya sana. Na wewe kama mtu wake wa karibu ama msanii wake, unaweza kutuambia nini kuhusiana na ukimya wake?
Mimi nafikiri kwamba hayupo kimya kivile.
Yeah.
Mara kazi zinafanyika.
Okay.
Kazi ni nyingi tu sana bro.
Yeah.
Kwa kutokana na yeye kuwa kimya ni swala la uongozi. Ni swala la uongozi.
Yeah.
Yeye ni CEO kwenye After Brand na tunajua kipi tunachokifanya maana hapa soon. Ndio maana nikwambia kwamba hapa soon kuna kazi ambayo tunataka tuiachie kwa sababu tumekaa kimya kwa muda mrefu.
Yeah.
Yes, na ile swala tuseme kwamba amezima, mimi tukiangalia changamoto ya muziki sasa hivi hapa camp, muziki ni kama umepotea hivi.
Yeah, okay. Yeah, umepotea.
Maana ni wengi ambao wanaachia makazi afu kazi zinaenda hazisikiki tena mtaani kama kile.
Yeah.
Kwa hiyo muziki hapa kwetu umepoa poa kidogo na ndio tunatafuta sasa njia tena ya kuanza tena kuwaamsha.
Ya kuangalia. Okay.
Lakini naamini kwamba tukiachia kazi, maana kazi ni kubwa sana, nafikiri kwamba tutaamsha kitu fulani na mimi nitakuwa kwenye nafasi yetu.
Ina maana kwa sasa hivi kuna maandalizi ya kuachia kitu kikali kabisa.
Yes.
Bwana, na Suni hapo siku zilizopita nilikuona, nilisikia kwamba mdada wangu ulikuwa umetimba Makere na kule ulikuwa umeenda kufanya kazi kidogo. Sijui kule ulikuwa umeenda kushirikishwa kama collab fulani ama ndio hivyo ulikuwa kwenye kazi moja kwa moja ya Wizgenge mnyama.
Ilikuwa ni ngoma ya kundi nzima ya After Brand.
Yes. Okay. Yeah.
Kwa ndo tulikuwa tumeenda Makere kwenda kushoot video, maana tulifanya na Gaspar.
Okay. Gaspar, okay.
Kwa hiyo ndo tunasubiri swala la Gaspar na yeye Marekani.
Ah.
Mimi naamini kwamba naye kwenye mchakato sasa hivi wa kushoot, ambao ilikuwa ni changamoto kule, ilikuwa nipo video queen ndo ilikuwa kidogo ameleta changamoto.
Yeah, okay. Kidogo ameleta changamoto.
Lakini naamini kwamba ameshapatikana video queen.
Ah.
Naamini kwamba soon tu hapa atakuwa ameagiza data zile za video.
Ah, okay.
Yes, naamini kwamba kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Kwa hiyo ngoma hiyo mashabiki waikae mkao wa kula kabisa.
Nafikiri kwamba sisi hatujawahi kufanya kitu kibovu bro.
Au sio?
Yeah.
Ah, poa bwana, mimi nataka nipeleke kidogo au niongee kitu kidogo kuhusiana na jinsi ulivyozungumza changamoto za mziki wa hapa kwetu Camp kwamba umeenda kidogo unashuka shuka. Hivi hizo changamoto zinasababishwa na nini mziki wetu kushuka, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mziki wetu kwa sasa unaenda unatitia?
Unajua kwamba vijana wengi sasa hivi na hao wasanii wengi hapa nyumbani kwetu wanapata mkumbo yani.
Yeah. Yeah, mkumbo, okay.
Mfano mimi nilikuwa ni mtu ambaye siimbi nyimbo mfano za matusi sawa.
Yeah, okay.
Nikishasikia mtu mwingine anaimba nyimbo za matusi, mimi na mimi nataka nifuate kule kule.
Nimfuate, yeah.
Unakuta mimi wale mashabiki zangu mimi nakaa naanza kuwapoteza kwa sababu hawakunizoea kwenye mziki wa vurugu.
Yeah. Wavurugwe, good.
Unaelewa? Alafu unajua kitu kingine ambacho kimechanganya sana watu, alivyokuja Dogo Founder alivyofanya ile ngoma yake song na ikaenda Ikaenda kabisa mjini, maana aliimba Kiswahili.
Founder, yeah. Yeah. Aimba Kiswahili.
Watu wengine wakaanza kuponda Kibembe, unajua hauwezi kutoboa kwenye Kibembe, unakuta wale watu wakawa wanafanyaje, wanadidimia kidogo, kwa hiyo kidogo wakawa na wasiwasi ile.
Wanadidimia, okay.
Lakini mziki wote ni sawa, kikubwa kwamba ni melody, na maana tukiangalia hata watu wengine pia wanaimba nyimbo zao za kilugha, lakini inatakiwa tuangalie jinsi gani tena turudishe mziki, maana tusini watu wa kuiga.
Yeah.
Tukiwa tunafuata mkumbo tutapotea sana katika game.
Okay. Yeah, okay. Lakini tukifuata kwenye interview fulani ambayo Founder TZ kama gisi umezungumza alivyoongeaga kwamba wasanii wengi wa kempu wanaimba miziki sana ya lugha sana, na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kutoka, na kama yeye ametokea kutoka ni kwa sababu alijikita sana kwenye masuala ya Kiswahili na ndipo ulifanya mpaka yeye akatoka. Nipoweza kutuambia nini kuhusiana na hayo maneno ambayo alizungumza yeye kama Founder TZ?
Ni kweli anazungumza, ni ukweli, kwa sababu sisi tukiangalia mziki ambao tunaofanya, kwa mfano ndugu zangu akina Folo, akina Nyago, wote na kuimba Kibembe.
Yeah.
Kibembe sio lugha ambao ni ya taifa kwenye nchi yetu.
Ya taifa, good. Yeah.
Kwa hiyo lazima upotee, kwa sababu tukija tukiangalia Tanzania, Tanzania inapelekwa sana na Kiswahili.
Good. Na Kiswahili, good.
Lakini wapo Waha, wapo Wasukuma, wapo watu wa Arusha wale, Wangarenaro. Kwa hiyo wanaonyesha na lugha yao.
Yeah, wanaongea.
Kwa nini wasimbe kilugha chao? Lakini unaona hapana, tunatakiwa tufanye kitu ni cha taifa.
Good. Cha taifa, good.
Maana tunapeleka mziki wetu kitaifa kupitia nini? Lugha ambayo inajulikana Tanzania.
Lugha inajulikana.
Na sisi letu kwamba ingekuwa ni sisi hapa kambini tunaimba mfano Lingala, nafikiri kwamba tungeenda mjini, kwa sababu tukiangalia kina Fally ni watu ambao wanafanya Lingala na Kifaransa.
Lingala, ya. Tungeenda. Okay.
Maana Lingala ndo lugha ya taifa ya Kongo na ndio inafuatiliwa sana international.
Ya taifa, good.
Kwa hiyo so mtu uje uniimbie mimi Kibembe haiwezi kana international bro.
Yeah.
Tusidanganyane.
Good.
Yes. Vitu kama hizo. Ndio maana sisi tunazidi kubaki nyuma sana kwa sababu tunaimba lugha ambayo ni ya Kibembe.
Ya kubaki nyuma.
Mtu anakuja kuambia kama Bembe to the world. Kwanza ukisema Bembe to the world, pia kuna kabila zingine Kongo tumezibagua.
Ya tumezipagua yani.
Kuna wale watu tuseme wa Manyema, kwa hiyo wale tunaanza kuwabagua kwa sababu nini?
Yeah.
Tumefanya Bembe to the world.
Okay.
Na Bembe to the world ni zone ya Fizi tu bro.
Zone ya Fizi tu, yani haipo sehemu nyingine yani.
Unaona? Yes, kwa hiyo wale wengine kabila tunafanyaje?
Yeah, tunakuwa tunafanya tumewakataa, good.
Tumewakataa. Kwa hiyo inatakiwa sasa tufanye muziki wa kimataifa, inatakiwa tufanye mfano Lingala, Lingala ukiweka Kiingereza, ukiweka na Kifaransa, nafikiri inaenda international na utafuatiliwa.
Okay. Yeah, inakuwa international.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kama jinsi alivyoongea Dogo Founder TZ, alizungumza neno ambalo lipo sahihi kabisa, kutokana na mziki wetu hapa kempu, kuweka lugha yetu sana, kwa sababu lugha yetu kwanza sio international.
Yes. Yeah.
Ina maana tumesikia sisi kama sisi hapa. Kwa hiyo
Haijulikani popote, yani inajulikana tu ni Kongo. Na hapa Tanzania ambayo tumefikia kama wakimbizi, unajua wanaongeaga Kibembe, lakini tukienda sehemu nyingine hawajui Wabembe huko, yani inakuwa tu kwenye historia tuseme, kwa sababu nini tumetoka wapi?
au sio? Yeah, good.
Tumetokea Kongo.
Tumetokea.
Lakini kusema kwamba uipeleke ile Kibembe international bro, tutakuwa tumedanganyana.
Okay.
Yeah.
Na neno moja tu unaweza kuambia nini kuhusiana na wasanii wote ambao wanajikita sana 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 kuweka kileo sana kwenye ngoma za Kibembe sana, yani kuimba kwenye style ya Kibembe sana?
Unajua kwamba mimi siwezi kumlaumu msanii.
Yeah, okay.
Maana msanii ni mtu ambaye anabebwa na management.
Anabeba na management.
Management ndio watu ambao wanaharibu sana wasanii.
Okay.
Unajikuta mimi nimeenda Marekani, nimetoka kambini nimeenda Marekani.
Yeah.
Kufika Marekani mimi nataka nimsupport mtu.
Yeah.
Kuliko mtu mimi, mtu anakuja kuniambia anaumiza kichwa chake, anaandika ngoma kali ya Kiswahili. Ukija kuangalia jamaa amechanga kabisa na Kiingereza, alafu mimi kule mimi naenda kukataa hiyo ngoma sio kali.
Yeah, okay.
Mimi ninachokitaka nisikie tu mwatenda vilo, yani nisikie Kibembe ndio nasema hiyo ngoma kali.
Goa kali yani.
Yaani kitu kimoja kwamba mimi siwezi kumlaumu msanii. Mimi mtu ambaye anatakiwa mimi nimlaumu ni management, ni boss.
Yeah, okay. Yeah, boss, yeah.
Maana mabosi wenyewe hawajui muziki mzuri.
Muziki mzuri, good.
Yes, hawajui muziki mzuri. Kikubwa kwamba wao wanasupport vijana ambao wanafanya muziki mzuri ili mradi moja kwa moja wafanyeje hata connection nyingine wazidi kusonga kwenda mbele. Kwa sababu mfano unakuja kuniimbia mziki mfano wa kina dogo zangu Follow Up, alafu ule mziki unataka uende umpe collab na msanii ambao kidogo ana jina lake Dar es Salaam, atakupiga hela kwanza afu anakukimbia kama hivyo.
Yeah, zidi. Yeah, okay. Anaukimbia, good.
Lakini kwamba mfano ukija kwa kuna watu ambao wanafanya vizuri, mfano kina Avra alikuwepo,
Afro Simba, yeah, good.
upo kina P-Boy, kidogo fighter, maana yule pale sio kwamba tumtafutie collab na mtu yeyote, anapita bro. Na tena vizuri, na msanii mwingine kidogo anakuwa anaogopa.
Anapita kwa sababu
Unaona kama kazi aliyefanya mdogo wetu nani alifanya na Bekanize, mdogo wetu yule nani alikuwepo na kina Rocky yule, nimemsahau jina kidogo, yes.
yeah. Yeah, good. Yeah, can Rocky, good.
Dogo alifanya ngoma kali. Kwa sababu gani?
Yeah, okay.
Zile ndo ngoma zenyewe za kwenda mjini.
Yeah.
Unakuta hata star kidogo anakuwa anakubali kile tunachokifanya. Kwa hiyo tukisema kwamba Bembe to the world tu, Hapo tunakuwa tunakosea. Kikubwa kwa mabosi wetu wajikosoe, wasupport watu ambao wanajua. So wewe support kwa sababu ni mtoto wa shangazi yako alafu ana kipaji.
Okay.
Hapana, kikubwa kwamba unaweza katoa tu mashauri, ukamnunulia hata jembe akaanza kulima.
Akaanza kulima kwa sababu kula na kujikita sio kwake.
Yes.
Okay, asante sana. Lakini pia tunahitaji kuzungumzia kitu kimoja kuhusiana na hiyo Bembe, kama jinsi wanavyozungumza. Kuna kipindi kimoja niliongea na jamaa fulani Marekani akaniambia kwamba wasanii wengi wanabebwa kama hivyo ulizungumza na management, na inatokea na nini? Ina maana wanasema kwamba kuna channel nyingi za hapa kwetu Kempo zinachukuliwa sana na watu wa Marekani. Kwa hiyo kisa cha wenyewe kuimba Kibembe sana ni kwa sababu channel nyingi wa Marekani ambao wapo huko anga za juu ndio wanatokea kufanyaje, kucomment, kulike na kusubscribe. Kwa hiyo ndio maana wanajikita sana kwenye masuala ya Kibembe ili wapwe napata viewers. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini kuhusiana na hicho kitu ambacho baadhi ya wengi wanapenda kukizungumza hivyo?
Na ndio maana mimi nikwambia kwamba wale management ndio wanaharibu sana wasanii.
Yeah.
Maana anakuja kumsupport msanii, yeye ana malengo yake kama yeye.
Malengo yake.
Kwa sababu tukifuatilia sana kuna channel nyingi za wasanii ambao walifanya hapo before.
Yeah.
Nafikiri kwamba zile channel walivyopata faida wale mabosi, waliwanyang'anya wote channel zao.
Yeah.
Wasanii wakabaki wanahangaika.
Wanahangaika God.
Kwa hiyo wenyewe wanajua wanachokifanya. Yaani wana malengo yao, yaani wanajua kwamba nikishamsupport huyu msanii kwenye hichi kilugha na kishafuatiliwa, Channel yangu ikishapiga hatua au ishaanza kulipa, msanii ataka mimi nimteme kwanza.
God. Yeah. Okay.
Anamtema kwa sababu pale kwenye masuala ya kulipa pale waga kuna mkataba pale.
Kuna mkataba God.
Yes, inatakiwa sasa ishaanza kulipa, kama kuna fedha yoyote ambayo wamekubaliana, bwana mimi natakiwa unanizingatia kiasi fulani.
Kiasi fulani God.
Alafu yule mtu anakuja kuvunja ule mkataba kwanza, hauwezi ukalipizana naye kwa sababu yuko mbali.
Yeah, okay.
Kwa sababu aya, unakuta vile vitu si ni tusidanganyane bro.
Okay.
Wasanii ambao wako hapa hakuna msanii yote ambaye anasoma mavuma huko mikoani.
Yeah.
Wanaovuma tu ni sehemu zile za sehemu ambapo wabembe tu wapo.
Wapo.
Kama hapa kambini, ukienda kwenye kambi ya Kenya, Zimbabwe na kwetu Kongo.
Yeah.
Ndio sehemu wasanii wengi wanavuma Hapa.
Wengi wanavuma.
Lakini tuseme kwamba twende Tanzania sehemu zingine huko ni ngumu sana kuvuma kwa sababu tunapelekwa sana muziki wa kiasili.
Yeah.
Kwa management ndio watu ambao wanaharibu sana wasanii na ndio wanasababisha wasanii wanakosa thamani kwa upande mwingine.
Okay.
Yes.
Okay, naam, asante sana ndugu watazamaji wa B Mamba TV. Bwana, nilikuwa na mkali wangu hapa na umemsikia kama jinsi alivyozungumza kuhusiana na wasanii wenzake kujikita sana kuimba ngoma za Kibembe na kuzungumza kwamba haitokuwa ndo sababu ya yeye kuibuka mapema kwa sababu mziki huo unasikilizika sehemu zote Tanzania nzima na nyuma ya Tanzania inasikiliza. Kwa hiyo ametoa ushauri kwamba wasanii wajitahidi sana kujikita kwenye masuala ya Kiswahili kwa sababu ngoma zao zitrend. Bwana, tupo naye hapa na kama jinsi unavyomsikia anavyozungumza. Bwana, neno moja tu kwa wasanii wote wa hapa kempu, neno moja tu yani.
Mimi kikubwa kwa mimi nawapenda wasanii wenzangu, nawapenda tusapotiane.
Yeah.
Mradi sisi tufike mbele sana.
Yeah, okay.
Mimi sina neno lingine tofauti na hilo.
Au sio? Hivi ni msanii gani ambao waga unamkubali wewe kama wewe kwa hapa kempu?
Nikisema msanii mmoja nitakuwa mimi nimebagua. Mimi nawapenda wote.
Wote. Anahitaji mmoja tu.
Hapo inakuwa ni ngumu.
Au sio?
Unajua mimi ni mtu ambaye nafuatilia, alafu nikienda kumsema mmoja, mtu mwingine anasema ah, kumbe mimi anatoni waga anikubali.
Yeah, okay.
Kikubwa mimi nawakubali wasanii wote tu, ni wenzangu na tunazidi kupambana.
Good.
Kikubwa kwamba tushirikiane ili mradi tuzidi kufika tuende mbele.
Okay. Okay, neno nafikiri kwamba mtandaoni sasa hivi kesho kesho yake unaweza ukachafuka kutokana na ngoma ambayo imetokea kuifanya Makere pamoja nyie pamoja na Gaspar huko anga za juu. Vipi unatuambia nini, tusubiri kwa muda gani hiyo ngoma?
Maana ni mwezi huu tu hapa, nafikiri kwamba mwezi huu hapa kitu kitakuwa kimelipuka, na nafikiri kwamba kila kitu watu wengi wanafuatilia status zangu sana.
Au sio?
Na ni mengi tumeshafanya, kwa hiyo soon tu tunaachia kazi. Mimi siwezi kukwambia ni kesho au kesho kutwa mtu mdogo, hapana.
Au sio?
Ila tu soon tunaachia kazi mashabiki zangu. Lakini msichukie kwa sababu nimekaa kimya kwa muda mrefu, au mashabiki zetu After Brand. Kuna vitu vizuri sana ambavyo tunaandalia na vinakuja. Yes.
Yani waikae mkao wa kula yani.
Yes.
Au sio? Bwana, naam, asante sana ndugu mtazamaji wa B Mamba TV. Tumefika ukingoni, mimi pamoja na msela wangu hapa Mjeda. Tumefika kuelekea wapi? Kuelekea mwisho. Nikukumbushe tu kitu kimoja, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia vipindi vyetu vya B Mamba TV, nikukumbushe usisahau kucomment, kushare na kusubscribe ili kupata maunyama yetu kila siku kama hivi. Bwana, sina mengi ya ziada, wacha nikuambie chao.